Kikao hichi tulikifungua kwa kheri. Basi.
Viongozi hao wameyasema hayo hapa kwenye ukumbi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kwenye mkutano wa kutoa taaluma juu ya umuhimu wa kulipa kodi na maendeleo ya miaka 4 ya Dr. Mwinyi.
Katika shule zote za ghorofa zilizojengwa hapa Zanzibar, kubwa yao ni ile imejengwa katika kipindi cha miaka 4 hii ya Hussein Ali Mwinyi. Vile vile kuna tenki ya maji ina lita milioni 1, lakini nimuombe tu kwamba aiombe serikali kuanzia sasa deni la maji lote la nyuma, kwa sababu wadaiwa ni wengi sana, deni la maji lote la nyuma lipigwe mstari mwekundu. Lakini kuanzia sasa maji, mimi binafsi nitakuwa mwalimu mkuu, kwa sababu mimi ni naibu amiri wa jumuiya ya maimamu wilaya nzima ya mkoani. Kwa hivyo natembea katika wilaya yote. Kwa hivyo nitakuwa ni mwalimu wa kuwaelimisha watu jinsi ya faida ya kulipa kodi.
Akitoa maelezo juu ya kodi na msimamo wa dini, Sheikh Said Ahmad, mratibu kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Pemba, amesema kulipa kodi ni jambo la wajibu linalokubalika kwa mujibu wa dini na kumtaka kila mwenye uwezo kulipa kodi pasi na kuhimizwa.
Ndio jambo ambalo kwamba litakufanya hata ukubali kupoteza baadhi ya maslahi yako, lakini nchi yako ibakie ikiwa iko salama.
Kuna watu wakati mwingine mtu anakwambia kwa maana kwamba mimi natoa hichi lakini sikioni kinakwenda wapi. Mimi wallahi niseme kwa maana kwamba masuala tunayoyaona leo, natoka Mheshimiwa Rais aweze kuingia madarakani, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Akizungumza na viongozi wa dini kisiwani Pemba, mkurugenzi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kisiwani Pemba, Jamal Hassan Jamali, amesema miaka 4 ya Dr. Mwinyi imekuwa ya mafanikio makubwa kutatua kero za jamii, kujenga miundombinu ya kupigiwa mfano kutokana na kuimarika kwa mkusanyo wa kodi.
Ni waombe wafanyabiashara, ni waombe wananchi kwa ujumla. Anachokifanya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunaona mabadiliko ya nchi yetu, tunayaona miundombinu yote ya maji, barabara tunaona, viwanja vya michezo tunaona, viwanja vya ndege tayari tunaona. Hii ni kusema kwamba tuendelee kushirikiana na serikali hii.
Hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.